Lakini vijiji vingine tunavyopakana navyo hawatekelezi huu mradi na hawaoni umuhimu wowote wa kuzuia moto. Kwa sasa unaenda unakuta maeneo mengine tumepakana na vijiji jirani. Kwa hiyo mtu akiwasha moto kule kwenye kijiji chake jirani, moto unaingia kiwepesi. Kwa hiyo hiyo ni changamoto tunaendelea kukabiliana naye, lakini kwenye usimamizi sisi kijiji tunajitahidi kusimamia kupitia kamati ya maliasili.
Changamoto tuliokutana nayo hapa ni namna bora ya kutunza misitu yetu. Hatujaridhika kabisa, kwa sababu mpaka mbele ya ofisi yako tunaona moto unawaka, na hatuwezi tukawa na majibu mepesi mepesi kwamba sijui moto unachomwa, wanachoma kwenye hifadhi, unatembea mpaka huko. Sio kweli. Ina maana moto hauwezi ukaruka kwenye hifadhi ukaja ukatua pale ukaanza kuwaka. Lazima tunaochoma ni sisi wenyewe. Sawa jamani? Kwa hiyo tujitahidi kwenye kulinda zaidi. Kama ni wa kijiji, basi kijiji kitumie mamlaka kulinda. Ikishindwa, ndio maana tunatafuta jeshi lije lilinde misitu kwa manufaa haya haya. Kwa hiyo tunaweza tukaboresha kwa namna yoyote ile, lakini sisi tunataka msitu uendelee kuhifadhiwa, watu waendelee kupata matumizi, waendelee kupata manufaa ya endelevu, si ndio tunachotaka, au sio wataalamu?
Hata kuona kwamba kisiki labda kimekatwa kwa bahati mbaya, ile slope haijawa nzuri. Ile slope kazi yake ni maji yaweze kutiririka, yaweze yakabaki pale yakawezesha kisiki, lakini uchipuaji unatoka kwenye zile buds ama utatoka kwenye root suckers ama utatoka kwenye seed bank. Tuna programu ya ufuatiliaji kwenye vijiji vyetu vyote hivi 41. Tuna vitalu vya muda mrefu ambavyo SUA wanavifuatilia kushirikiana na TAFORI. Vitalu hivi ni kwamba kila mwaka wanakuja kushirikiana na kijiji na wilaya, wanaangalia hali ya uchipuaji ukoje, kama kuna dosari wanashauri nini cha kufanya. Na mojawapo ya pendekezo ambalo sehemu ambayo inaonekana kuna dosari kama uchipuaji wa kutoka kwenye kisiki au kwenye root suckers au kwenye mbegu haufanyi vizuri, tunakuwa tuna kitu cha gap filling. Tunashauri pia kuweza kwa maeneo machache ambayo uchipuaji umeonyesha haufanyi vizuri, kuweza kurudishia miti ya asili ya eneo lile, maeneo yale. Lakini maeneo mengi kutokana na takwimu za ufuatiliaji, asilimia 88 ya vitalu ambavyo vinafanya ufuatiliaji kwa taarifa za mwaka jana vina perform vizuri. Maeneo machache ambayo tuwashauri wafanye gap filling kipindi cha mvua.